Anaitwa Tanasha Donna kutokea plus 254 nchini Kenya, moja kati ya warembo ambao wanafanya vizuri katika game ya muziki kwa hapa East Africa, na alitabiriwa mambo makubwa zaidi pale alipoingia katika mahusiano ya kimapenzi na mwanamuziki Diamond kutokea hapa Bongo. Wote tunamjua Diamond ana mashabiki wa kutosha kwenye social media na sehemu zingine. Ni mwanamuziki ambaye ameshakuwa nominated katika tuzo kubwa duniani kama MTV pamoja na BET. Mwaka 2019 ndio mwaka ambao Tanasha aliingia katika game rasmi na aliachia track ya kwanza inaitwa Radio akiwa na Baraka Jacuzzi, mtangazaji mwenzake wa zamani tokea NRG Radio kule nchini Kenya, na akaachia kazi nyingine ya pili na hizi hizo zote zilitoka kwa mwaka 2019. 2020 akadrop EP yake ya kwanza Donatella EP, na kabla ya kudrop EP aliachia wimbo wa Lavi ambao alimshirikisha Mbosso kutokea Wasafi, na akaachia EP yake ya Donatella, na mwezi wa pili mwaka huu akaachia track ya Gere, moja kati ya vibao vikali kabisa kutoka katika EP yake ya Donatella. Na wimbo wa Gere umefanya vizuri na mpaka sasa hivi una viewers zaidi ya milioni 10 katika mtandao wa YouTube. Moja kati ya video ambazo zimetembea sana kwa mwanamuziki Tanasha Donna, imemboost na kumuongeza na kumweka sehemu fulani vizuri. Na baada ya kuachana na Diamond kidogo akalegea katika game na tukajiuliza shida ni nini, ila mwezi wa tano mwishoni akarudi kwenye game na ameachia track inaitwa Sawa, moja kati ya track kali ambazo zinafanya vizuri kwa kule nchini Kenya. Na mpaka sasa hivi yuko kimya na wanasema kwamba ni back to back. Baada ya kuachia Sawa ataachia ngoma zingine nyingine nyingi, na tumeona akifanya interview mbalimbali kule nchini Kenya, media tour, na huenda akadrop pia Bongo kufanya media tour hapa nyumbani kwa sababu amezaa na mwanamuziki Diamond, so TZ pia ni sehemu yake ya pili kama home. Una maoni gani kuhusiana na Tanasha Donna? Basi drop comment yako hapo chini katika sehemu ya uwanja comment, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare.